Tukisonga mbele katika taarifa zetu, ili kuhakikisha ametimiza ahadi zake za siku 100 kwa wakazi wa Busia, gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Nyongesa Otuoma amefanya mabadiliko kwa maafisa wakuu wa kaunti kwa kuwapa likizo ya lazima na kuwateua wengine, huku aliyekuwa mpinzani wake John Bunyasi akiwakilisha kesi mahakamani kupinga ushindi wake. Kati ya waliotumwa kwa likizo hiyo ni katibu wa kaunti hiyo Nicodemus Mulaki, waziri katika serikali ya kaunti na wakuu wa idara mbalimbali. Gavana Otuoma amesema hatua hii ni ya kuhakikisha ahadi zake kwa wakazi wa Busia kwa siku 100 ikiwa ako afisini ama akiwa afisini zimetimizwa, akiongeza kuwa baadhi ya maafisa waliokuwa afisini walikuwa visingiti.
On assumption of office of the Governors Committee, all CECs members and all CEOs, that is chief officers, are hereby sent on compulsory leave with immediate effect, pending any action by any prescribed law. As I send those respective officers, the CECs and CEOs, on compulsory leave, they should hand over their responsibilities to the respective directors as they are going to be informed of those particular departments. We have got an RRI that we committed ourselves to deliver to the people of Busia, and we have seen that we are not moving at the pace that we wanted, and there is need to reorganize the government, because you must realize that we still don't have the assembly, so to appoint people substantively in those offices is going to take time, because those are issues of law and we must follow the law. We have already even advertised for some of these positions that will be falling vacant, and once that happens, then it will trigger the operationalization of those offices.